Classic you want today I'm chilling with two beautiful ladies here. So would you introduce?
Aisha Juma.
Damadi.
Relationships za siku hizi haziwork. Even those young marriages haziwork. Those reasons ndio maana tuko hapo hivi. Stay tuned.
Okay, mimi naweza kuambia kitu ya kwanza. Expectations zenye watu wanaenda nazo kwa relationship, unaona?
Relationships. Aha, okay.
Mtu ana expect mtu maybe akuwe na gari, unaona? Mtu ana expect Anataka yani mtu akuwe bazuu, akuwe na do.
Babake saizi nyumbani ana gari, aha. Bazoo.
Right.
Ile design ata maintain na maintain plus hata watu huenda na expectations za ku maintain familia yao.
I think it's vitu zenye tuna watch.
Okay, what you're watching?
Watch telenovela Alejandro ama ni Alejandro.
Soaps.
Uh-huh, masoaps.
Ameenda amepeana huko hivyo maua sijui nini nini. Then boyfriend yako akumbuki birthday yako hata ni lini. Ikifika Valentine's Day anaenda ushago. What do you expect?
Walai. Una disappear.
So
Sasa si hapo una break up kwa sababu mtu hajakumbuka birthday yako, unasema kuisha.
Yeah, but because those
yeah.
Anipendi.
little things for relationships don't matter. Those...
Yani
Alafu by the way, there is another point. Unajua in the past women walikuwa chini. So ilikuwa mwanaume ndiye anafanya kila kitu. Sahii the woman has been empowered.
Sure.
yeah, what a man can do, a woman can do it better.
So watu hawajui vile wanafaa kuhandle hao madem. It is hard.
Oh, but yeah, but there's a quote I saw, like, men wanashindwa kuhandle that an established woman.
Mm. Mhm.
Because kitambo a woman's place was in the kitchen. But right now they're CEOs, they're making moves.
Mhm. Mhm.
Kabisa. Sasa mtu anashindwa nitapea aje pesa already ako nayo.
Eh.
Lakini kusema kweli, nyinyi mnaweza approach mwanaume.
But
Seme for example uone boys ameweza.
Ameweza.
ako na short.
Una
Hey, but then ngoja kwanza.
Short.
Hey, hey, hey.
Na open.
Asi open za wase wa jaba, kuna tu zile open. Unajua kuna zile za open zile za wase wa jaba.
Zile tu classic. Zile classic.
uh-huh.
Short.
Afu short by the hey, short by the hey. Man kwanza ni hizo.
Na singlet.
Hey. Hey. Anyway.
Alafu I think something else ni early pregnancy.
Or early pregnancies.
Watu wameenda one night stand, alafu boom, unafika kwenu, then your mom tells you urudi penye ulitoa ball.
Mimba.
That is marriage. Watu wanaoana hivyo.
Oh yeah, by the way unapata that early marriage.
Mm.
Ni ile design hata maybe ujui msee, ni ile tu maybe.
Mm.
To hold on that by the way, tukiongeza hapo na wachana na nini early pregnancy ama hii ya boom ushapata.
Boom shakala.
Yeah. Tukiongeza ingine ya boom ni hii, nisaidie namba.
Mhm.
Mna chat tu na mtu and you are there.
Mhm.
Usikie ushaenda kwake, ushakuwa bibi yake.
Ushaenda kwa bibi yake.
Una hata umjui, unaona?
Like amjuani, unajua mostly hapo hivyo.
Hapo mtu akianza kureact you'll be like, hey, huyu mtu amechange, unaona?
Okay, kenye naweza add hapo hivyo ni hakuna that courting process. Ile mmechat tu kidogo kidogo, umevaa kiasi kiasi, ni hivyo. Umeenda kwake sleepover, umpata mimba and that's it. Juu mama yako hataki kuaibisha society, you just go to that man, you don't even love him, you don't even know his surname.
By the way.
Do you know siku hizi watu wanadate na hata hawajui surname?
Yeah.
Last name.
Just there.
Like hiyo process ya courting, that courting process haikukua.
Mhm.
Ati you get to know this guy well, what he likes, his hata hujui.
Kwa sababu ya hata ujue kulangi big.
That's life, by the way.
Alafu there's another one ya family.
Unaona, sasa hiyo inafanya relationship zinaisha.
Your family can make the relationship break. For example, you watch Kamene Goro and the Jalas.
Yeah.
Jealous.
There's this part yenye Kamene said ati brother yake akileta dem yofukuza kaja mbamba. So I think this happens a lot of times kwa watu wengine. So for example, ama uende alafu mama apendi hiyo dem, labda amekuchagulia dem mwingine huko
Mother-in-law.
But who dem ndo nakaa na boy?
hivyo. Mhm.
Not the family. You're not going to be married by their family.
Mhm.
Unaona? So hapo hivyo hafai kuingilia actually.
But unajua shida ni gani? Siku hizi there are very many lazy men. Mtu anataka akae na baba yake, walete bibi yake, akae na baba yake na mama yake.
Baba's boy. Wakae wote. Hapo hivyo sasa.
Unaona tena familia inaweza kujaje? Let's say umetoka in a good background, unaona? Na huyu boy maybe kwao they are not that good, unaona? Sasa familia yenu obvious kukubali huyo boy, unaona ni hard.
Itakuwa shida.
Inakuwa hard cause anakwambia, hey mom, huyu si class yako, unaenda kufanya nini?
Nenda kufanya nini huko?
That's your dad telling you. Mama anakwambia no, huyu si class, huyu atakutunza, huyu atakutunza, kwani umekosa nini hapa?
That guy.
Unaona mna end up break up. Kitu ingine religious.
Mhm,
Unaona religion
Religion.
By the way.
inafanya tena watu wana break up ati kwa sababu you are a Muslim ama wewe ni Muhindi. So kwa sababu wewe ni Muhindi you can't get married to a Muslim ama you can't get married to a Christian kwa sababu oh, you see, inafanya
You can't. Hizo religious by the way vitu like kama Muslims. So if a Christian guy marries you, One of you are convert ama amwezi kaa tu me, I'm a Christian and you are a Muslim, hivyo tu we just get married.
Eh, it's one of Sasa people make it to be inakuwa belief that we tuwezi kaa pamoja.
But hata si between
But if you both una nyinyi wenyewe if you
Unaona?
yeah, so
respect the differences, me for me it's that respect.
Eh. Yeah, respect na love. So you are the one loving each other. Wachana na maneno ya familia, achana na maneno ya religious.
Sure.
Wewe face religious yako, wewe face religious yake, as long as mnarespectiana na mnakaa nyumba moja na mnapendana, lambaneni.
Kabisa.
Alafu kuna ujinga ya kuzaliwa. Unajua kuna watu wanakuanga wajinga na ujinga ya kuzaliwa.
Kabisa.
Ya kuzaliwa kando.
Iko kwa lineage.
Hiyo ujinga ya kuzaliwa huwezi toa hata na masomo. So there are these people, for example, ushaikaa na mtu then anakwambia ati mi mwanamke hawezi niambia.
Yeah, sure. Wako. They are there.
So imagine umeoleka kwa mtu kaa huyo.
Na wako so many.
Mi mwanamke hawezi niambia kitu. So namwambia, "Hey babe, si tu save tununue simiti tujenge nyumba."
Mi mwanamke hawezi niambia kitu.
Ah, mi mwanamke hawezi niambia kitu. Maboi huchochana.
Mm.
Alafu there's a difference between kuchochwa kwa social media na
Na correct.
Na reality.
reality. So huko hivi boys atakuwa like, "Hey, mi hata siwezi fungulia bibi yangu mlango." Kutana na yeye jioni.
Hey!
Anamfungulia mbio mbio. Sasa unaona wewe ndio
Ama mtu
Mpaka anaasha jiko ndio anapika supper.
unapotea, wana mislead haki
Hey, hey.
So mjinga atafuata avunje familia yake.
kwa sababu ya upendo. Sema ai.
Alafu kuna watu specifically, sijui au ndio zile nyoka Eva aliongeleshwa ama shida ya kwanga gani. Mtu atakuja social media aambie watu marriage is a scam.
Scam. Hey!
Hmm? Alafu sasa mwingine atatoka hapo akijua marriage is a scam,
Alafu marriage is a scam.
Scam. It can't work.
marriage is
Alafu mwenye amesema marriage is a scam ako na koibe sato.
Walai. Alafu you know the men, tuna msee amepiga tu suti yake vizuri pale status.
Bana with my wife.
Chilling sijui where kidogo kidogo ukisikia. Hata tandika with my wife.
Ai.
Una chill ameweka tu suti yake vizuri amepiga pale picha. Mwende kwa mahali maybe ka vacation, kumbe mzee amefanya mpaka harusi.
Ah, men will embarrass you.
Wewe ndio unabaki hapo ukisema marriage is a scam, na unabaki ukizeeka na huna hata mtoto.
Marriage is a scam. Pia but that bad nini, bad company, bad advice. You should avoid those.
Wape kabisa.
Oh, alafu something else.
Peer pressure.
Drunkenness.
Hey, drunkenness.
Kukaa na mlevi ni ngumu. Something else is health.
Health.
I have seen people advise people before getting married uangalie health ya msee. 'Cause kuna watu wamebeba epilepsy kwa family line and all that.
Oh, by the way, sure.
So mtu ata realize, tuseme my partner akona tuseme this kind and this kind of atakutoka.
Of sickness. Ah, sure.
Sababu hawezi kaa na wewe, after all wewe uko na
Lazima atakutoka. Yeah, so hata sickle cell, by the way.
So unajua kama kitambo I was like nilikuwa kwa CRE. Like kitambo before like you get married to a certain family, kuna wale maspy walikuwa wanatumangwa wajue kama kuna kitu kama wenda wazimu kwa that lineage, kuna some disease in that lineage. But personally if I nimejikubali, then I come talk to my partner nikwambie, by the way, in your family or personally I am suffering from this and this.
sana
Unajua it's good utakuwa unajua. Rather than imagine unakaa na mtu 5 years then all of a sudden boom, unasikia msee alianguka, unasikia ako sijui na ugonjwa.
anakwambia oh,
But utashtuka. Na pia unaweza kataa ku accept like mazee I can't really continue living with such a person.
By the way.
But kama alikwambia ushakubali, it can be well and good.
So I just advise someone to be open, akwambie everything from the start, unaona?
From the start, by the way, iko hivi, akikubali ni sawa, akikataa then huyo si rib yako.
Ndio siku moja ife.
Maybe rib yako ilitengenezwa supu.
Kitu ingine madem na mdomo. Ah, Jesus. Nipige.
Nichape.
Kama mademu wa ghetto.
Hmm? Eh, si ni mkono ulikuwa unainua, niekelee.
Niue. Brayo niue. Niue.
Niue.
Hiyo kitu hufanya, by the way, mwanaume anapandisha
Like hakuna that, I think hakuna respect for relationship. Hiyo ni mostly respect.
Kama respect, kwa sababu
Mtu unaona hakuna huyu mzee hizi niambia kitu niue, nichape.
unajua mostly men wanakuanga na hasira yenye imejificha. Sasa when you unaendelea kushout hivyo ukisema nipige nipige nipige, unaendelea kumpandisha.
Kumprovoke,
Eh? Na unaona sasa ndio vibaya, ndiye atakuwekelea na mwanaume by the way akikupiga.
Bana.
But pia me, it's not good for a man to raise a hand on a woman.
Yeah, it's not good, but we as women we are the one leading to that. Unafanya mpaka ana raise wakati yako anataka ku unachukua mkono sasa ya Brayo unamwambia Brayo, si mkono uinue unipige, si hata inua akupige.
Yeah,
For real, si hata kwa mdomo mingi, unaona.
Oh, alafu kitu ingine ni church. People worship pastors and other people in church compared to the way they treat their people in their house.
Church leaders, At home, Their spouses.
Ako like, hey, mchungaji akifanya hivi. Yani
Mchungaji amesema leo usiku twende
Mchungaji alisema.
mchungaji
katika
Everything is mchungaji.
akisema Hadi bwanako akisema kitu, it doesn't matter. Ni mchungaji sasa.
Shaka hii nyumba ni mchungaji alikuoa ama?
Sasa wewe usiongelee mchungaji hivyo. Ni mchungaji amesema leo tunaenda kesha. Mwana sasa hiyo bea amekuja kuna unaona, alafu sasa ati unamwambia unaenda kesha, unaona?
I tell you.
Sasa hiyo itafanya hiyo break sababu ataenda nje akucheze.
So personally,
So wewe uko church? Hmm? Vibaya.
So me personally, tukiconclude, I can really say vitu kama respect kwa relationship, either relationship ama that marriage, that young marriage, at least respect. Kitu ya muhimu ni respect.
By the that's the key.
Hata kama mnapendana hakuna respect hapo hivyo.
Hakuna, haiwezi enda mahali.
And mna, yeah, respecting each other's difference. Jua kuna venye mtapatana ati mnapenda kitu maybe the same. Kuna that ka difference, maybe me I love this, you love that. You love east, I love west. At least respect, you respect me, I love this, I respect you love that. At least inaweza work.
Yeah, that's all. Respect ndio kitu ya maana.
Yeah, sure. So guys, make sure you may subscribe.
Subscribe to Mercy Chronicles.
Like, comment, share.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
See you next time.
We love you.